Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kupitia jina kuu la Yesu Kristo. Ninaamini uko salama, unaendelea vizuri. Tulianza na somo linalosema maeneo ya muhimu ya kuyafanyia uwekezaji. Maeneo ya muhimu sana ambayo unapaswa kuyafanyia uwekezaji, na katika sehemu ya kwanza tuliona maeneo mawili, na leo tunaona eneo la tatu. Eneo la tatu ni muhimu kufanyia uwekezaji kwenye mahusiano yako na watu. Kufanya uwekezaji kwenye mahusiano na watu. Fanya uwekezaji kwenye mahusiano yako na watu. Na kile kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 4. Isaya sura ya 43 mstari wa 4 anasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Narudia tena, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa tunaona uthamani wa mtu kwa Mungu. Mungu anasema kwa kuwa ulikuwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa hiyo ukitaka kujua kwamba Mungu amekupenda, upendo wa Mungu kwenye maisha ya mtu au kwenye maisha yako unadhihirishwa kwa jambo hili. Anasema kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako. Ana maana gani? Au anamaanisha nini? Maana yake Mungu akikupenda atakupa watu. Sasa hapa anaposema watu, sio kila mtu. Mungu akikupenda atakupa watu sahihi wa kuambatana nao kwenye maisha yako. Na tunavyojua kwamba kwenye maisha ya mtu hakuna eneo moja, kuna maeneo mbalimbali ya maisha ya mtu. Kwa Mungu anakupa watu wa kuambatana nao kwenye maeneo mbalimbali, na sio watu tu, watu sahihi kwenye maeneo mbalimbali ya maisha. Kwa mfano eneo la uchumi, kwa mfano eneo la biashara, kwa mfano maeneo mengi mengi sana. Kwa Mungu atakupa watu, na sio watu tu, ni watu sahihi ya. Lakini hata shetani pia anatoa watu kwa ajili ya kuleta uharibifu. Mungu anatoa watu kwa ajili ya kuleta ukombozi kwenye maeneo mbalimbali ya maisha. Shetani anatoa watu ambao sio sahihi, kwa sababu lengo la shetani tunalijua kwamba ni kuharibu, kuua na kuchinja. Manake akitaka kuchinja destiny yako, maisha yako, hatima yako, biashara zako, atakupa watu ambao sio sahihi kuhakikisha kwamba maisha yako hayaendi mbele. Lakini kwa Mungu ni tofauti. Atakupa watu wa kukuinua, atakupa watu wa kukutia moyo. Kuna wakati unaweza kupitia nyakati ngumu kwenye maisha, atakupa watu, atainua watu wa kukutia moyo. Kuna wakati utakutana na changamoto za kifedha au za kiuchumi au za kibiashara, Mungu atakupa watu wa kuambatana nao na kwenye eneo hilo, ili tu uweze kuwa vizuri na uweze kumtukuza Mungu katika maisha yako. So it is very important kuheshimu watu. Ni muhimu sana kuheshimu watu, kuheshimu nafasi ya watu kwenye maisha. Na hili ni ombi ambalo kwenye maisha yako halipaswi kukoma. Mungu nisaidie niweze kuwa na watu sahihi watakaoambatana na mimi kwenye maisha yangu. Mungu nisaidie nikutanishe na watu sahihi. Hawa tunaita destiny helpers, wasaidizi wa hatima, kwa sababu kila mtu ana hatima yake. Kwa hiyo ili uwe na hatima njema, ili ufikie kwenye hatima njema, lazima uwe na wasaidizi wa hatima kwenye maisha yako. Sasa kwa nini ni muhimu kuwa na watu? Watu ndio watakaokupa fursa mbalimbali. Na kwa bahati mbaya kuna watu wasiojua umuhimu wa watu. Sasa watu hawa ambao hawajui umuhimu wa watu, yeye akipata fedha anadharau watu, anahisi fedha ni kila kitu, jambo ambalo sio sahihi. Fedha zinaweza zikaisha, lakini watu wanadumu kwenye maisha, watu wanakuwepo, watu ndio watakaokupa fursa mbalimbali kwenye maisha yako, watu ndio watakaokutambulisha kwa watu wengine, watu ndio wenye fedha. Fedha zinakaa kwa watu. Sasa bahati mbaya sana Unaweza ukapenda fedha za watu lakini usiwathamini au usijali maisha yao. Na nikwambie tu, watu wanajali sana fedha zao kuliko hata wewe. Kwa wewe unapaswa kujali maisha yao, unapaswa kuwahudumia kwenye huduma unazofanya, kwenye vitu unavyovifanya, unapaswa kuwajali kuliko kujali fedha zao. Fedha zitatoka tu, watakupa tu. Cha msingi fanya kazi kwa bidii, cha msingi wahudumie kwa ubora kama unawahudumia, cha msingi fanya sehemu yako. Fedha ni matokeo ya vitu vyote hivyo ambavyo utavifanya kwao. So watu watakupa fursa. Hizi ni sababu kwa nini haupaswi kudharau watu au nafasi ya watu kwenye maisha yako. Cha kwanza, watu watakupa fursa mbalimbali, watakuunganisha na fursa mbalimbali. Kama ni ajira, watakuunganisha na fursa hizo za ajira. Kama ni kazi mbalimbali au kama ni biashara, watu wanaweza kukupa biashara. Kazi zipo nyingi, ajira zipo nyingi, ila watu waaminifu ni wachache. So wewe cha msingi, ili watu wakuamini, onesha uaminifu kwa watu, onesha kuwajali, sio kujali vitu vyao. Wajali wao kwanza, wajali wao then jali vitu vyao. Kwa watu kupa fursa. Lakini cha pili, watu ndio wenye fedha. Fedha ipo kwenye mifuko ya watu. Sasa namna ya kuitoa kwenye mifuko ya watu ni kwa kutoa vitu bora. Kama wewe ni unafanya kazi fulani, fanya kwa ubora. Kama unafanya biashara fulani, fanya kwa ubora. Watu watakulipa. Watu wanalipia huduma. Watu hawakupi fedha wewe, wanaipa huduma yako fedha. Kama ni za kibiashara, wanaipa huduma. Kama unafanya labda unauza vitu fulani fulani, vyote hivyo. Lakini pia watu watakuunganisha na fursa mbalimbali. Tunaona mfano wa Yusufu mwana wa Yakobo kwa kitabu cha Mwanzo. Yusufu alikuwa na huduma. Huduma gani? Huduma ya kutafsiri ndoto. Sasa huduma ya kutafsiri ndoto atamtafsiria nani? Tunajua kwamba wakati akiwa gerezani aliwatafsiria watu wawili gerezani pale, wale ambao walikuwa ni watumwa wa mfalme. Walivyorudi ikulu, yule akaja kumtambulisha kwa mfalme. Kwa hiyo watu watakutambulisha, watatambulisha huduma yako, watatambulisha kazi yako ya kwamba ni njema. Cha msingi ufanye kwa uaminifu, uache ujanja ujanja. Ufanye kwa uaminifu na Mungu atakusaidia. Na hawa watu ndio anatoa Mungu. Kwa hiyo cha msingi, hakikisha unaheshimu nafasi ya watu. Hakikisha unawapa nafasi kwenye maisha yako watu wale sahihi ambao Mungu amekupa, then unashirikisha maono yako, ndoto zako. Kama ni za kibiashara, watakupa mkono wa shirika. Heshimu nafasi ya watu. Watu wanapenda watu waaminifu sana. Katika dunia tulionayo ambayo imejaa watu wasiokuwa waaminifu kwenye biashara, unaweza ukamwamini leo mtu kufanya naye labda biashara, mwisho wa siku akageuka, akipata fedha akatoroka, akazima na simu, usimuone tena. Sasa waaminifu wamekuwa wachache. Kwa hiyo cha kwanza, kabla hujajiexpress na vitu vyako na biashara zako na huduma zako, make sure umejihakikisha kwamba ni mwaminifu. Make sure umejihakikisha kwamba hautakuja kudhulumu mtu, hautakuja kufanya vitu vibaya. Kwa sababu ukishamdhulumu hata mtu mmoja au watu wawili au watu watatu kufanya vitu vibaya, kinachotokea baada ya hapo, atasambaza hiyo sumu. Akishasambaza hiyo sumu, sahau kuaminika. Sahau kuaminika kwa watu tena. Ukishakujua una tabia hiyo, kwa sababu kinachovuta watu ni tabia zako. Ndio, cha kwanza kazi na vitu unavyofanya vitavuta, lakini wakifika kwako wataangalia na tabia. Wakishajua una tabia hii, watu watakukimbia. Heshimu nafasi ya watu, chunga tabia zako, uaminifu wako. Biblia inasema kwamba mtu asiyekuwa mwaminifu katika jambo lililo dogo hawezi kuwa mwaminifu katika mambo yaliyo makubwa. Kwa hiyo udogo au ukubwa wa mambo unayofanya, hakikisha unaweka na uaminifu ili uweze kuaminika. Mungu akikupenda anakupa watu sahihi. Muombe Mungu akupe watu sahihi kwenye maisha yako. Muombe Mungu akukutanishe na watu sahihi ambao watakupa mkono wa shirika kwenye mambo yako unayofanya, kwenye jambo unalofanya, kwenye ndoto zako.
Hivyo tu. Kwa hiyo hilo ni ombi lisilokoma, ni ombi la kila siku la kumwambia Mungu, nisaidie nipate watu.